Rafiki, habari zako bana?
Sawa, karibu.
Nzuri.
Yeah.
Mangu, Ameagizwa hapa.
Karibu.
Iko kasi, dada mmoja aliita mimi hapa, iko kasi ya ulinzi.
Ulinzi.
Ulinzi, eh. Naambiwa hapa kuna kasi ya ulinzi.
Ah, ngoja nimuulize.
Sawa.
Ah.
Sawa rafiki. Niko hapa getini.
Ah, bosi.
Naam.
Umetulia huko?
Eh.
Sasa kuna Masai amekuja anasema kwamba ulimwagiza aje huko.
Ah, yule Masai wa kulinda geti.
Yeah, yupo getini kwa.
Sawa, mwambie aje. Haya.
Masai.
Tunapofunga hivi.
Ndio hivyo hivyo.
Sawa.
Haya.
Bosi, habari zako?
Eh. Salama sana.
Mzuri? Na inapunga upepo hapa.
Eh.
Ndio mimi ndio ile kijana wako wa kasi.
Ah, karibu ukae Masai.
Asante sana tajiri yangu.
Eh, karibu.
Ngoja hisi kule kwetu ni fiti si ya kutosha.
Hivi Masai, mbona mvangi nguo?
Eh. Hisi senyewe ni nguo. Hisi ni nguo mzuri sana, sunaona nafunika mpaka mguu. Unaona? Hata akitaka kulala sio kama hisi za kwenu. Mama yoyo kwanza funika hii. Funika hii mali ya mzee.
Sasa nguo yangu inakuhusu nini?
Natakiwa ifunike maana mimi sasa ni kijana anatokea kijijini. Hajazoea kuona vitu kama hivi. Nguo hamna hapo.
Sasa sikiza Masai.
Hapo hamna nguo.
Sasa nisikilize Masai. Si unajua kilichokuleta hapa ni nini?
Najua ni kazi ya ulinzi ya geti.
Ni kazi. Sasa mimi hapa kwangu vijana wanaonifanyia kazi kuna utaratibu kidogo huwa nabadilisha. Utaratibu wenyewe si unaona hali yangu. Unaiona? Umenielewa?
Umeona?
Umeona. Sasa kwanza mi naitwa Manda jina langu.
Sawa.
Sawa? Alafu nikiamka kila asubuhi Masai utakuwa unaruka mara 10 kwa siku.
Anaweza.
Kila asubuhi unaruka mara 10.
Sawa. Sawa.
Alafu unapanda mara 4, unapanda unashuka, unapanda unashuka mara 4. Unanisikia?
Mama yoyo hapa atanitoa roho.
Nisikilize Masai, si umekuja kutafuta kazi?
Hapa. Mimi nataka kazi lakini siwezi kupanda mti.
Masai, niache nimalize. Ukishamaliza kupanda mti mara 4, kisha mimi nikikula chakula changu cha mchana, unakuja unanikuna mgongo mpaka nalala, ili mtoto wangu afurahie.
Ai. Hawezekani.
Nisikize Masai, sipendi mbishi. Unaona ule mwenzako yuko pale amekufungulia geti, yeye anafuata sheria zangu zote, ndio maana nimeona amekuwa mtiifu, nikaamua nitafute mtu mwingine.
Hawezekani.
Sharti ya mwisho kwa nyumba yangu, si unanielewa? Kila siku utakuwa unaniosha miguu, manake mimi kuinama siwezi Masai.
Hapo mama yoyo, mimi hiyo kazi yako hapana. Hiyo kazi mimi siwezi. Baba mtoto yuko wapi mpaka mimi nikuje kuose mguu, nikukune mgongo? Hizo sote ni mlinzi. Mlinzi. Mimi nipande mti? Sipandi.
Kwani wewe kupanda mti kuna kusumbua nini?
Pandi. Kweli ana shida ya kazi lakini hiyo kazi hapana.
Hivi unajua nimekutumia?
Mimi anakuosha mguu, anakukuna mgongo.
Sasa mimi siwezi inama.
Ana mama yoyo hapana. Mimi anarudi kuchunga ng'ombe.
Hivi Masai, mbona nyi wabishi? Mbona mwenzako si mbishi?
Hey. Hai, hapana. Mimi hataweza. Atapanda hiyo mti atadondoka, atavunjika kiuno. Nani atakuangalia ng'ombe yangu? Mimi hapana, hiyo kazi mimi anataka kuondoka.
Sasa sikiliza Masai, kama unataka kuondoka, 100,000 niliyokutumia naiomba.
Mimi sina hela. Sina hela kabisa.
Masai naomba hela.
Sina hela kabisa.
Masai naomba hela.
Mimi sina hela kabisa. Alafu mama yoyo, mama yoyo, mimi si hapana, mimi si mimi alafu mama yoyo atakuja kuchinja sasa hivi.
Masai naomba, Masai naomba hela. Masai naomba hela. Uchinje nani?
Nitakuchinja.
Nataka hela yangu.
Maana mimi siosani na hizo kuji.
Nataka hela yangu.
Mimi nipande mti, nikuoshe mguu.
Nataka hela. Nataka hela Masai.
Siote. Atakuchinja eti mama yoyo sasa hivi.
Nataka hela.
Mimi siogopi polisi.
Utafanya kazi ama ufanye?
Sifanyi. Che, kazi anakuosha mguu.
Toka hapa, toka.
Masai.